Anasema wanazo dharura za kimaumbile akina mama, ni vigumu wakafunga Ramadhani yote bila kupatwa na dharura hiyo ya kimaumbile, labda awe ni mtu mzima ambayo dharura hii kwake imeondoka, lakini katika hali ya kawaida hii dharura ipo katika kila mwezi. Kwa hiyo unakuta kina mama ni vigumu kufunga siku zote 29, siku zote 30 bila kukutana na dharura hii ya kimaumbile. Sasa kuna baadhi wamekuja na njia ambayo ni mbadala kwa kuhofia kwamba asipofunga siku kadhaa kwa hiyo dharura ya kimaumbile ataingiwa na uzito anapokuja kulipa akiwa amefunga peke yake, familia nzima watu wanakula, yeye peke yake amefunga. Sasa kwa kulikwepa hili, zinatumika njia mbalimbali ikiwemo dawa, vidonge, sijui ni njia gani, ili kuizuia ada hii katika mwezi huo. Swali lilikuwa ni hilo. Sheria je inasemaje? Swali limeuliza katika ibada ya saumu, lakini pia vile vile katika hija hili pia limezungumziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi, mwanamke aliyekuwa katika ibada ya hija akapatwa au akaingia katika dharura hii ya kimaumbile, anaruhusiwa kufanya mambo yote, harakati zote za hija isipokuwa tawafu basi. Shughuli zingine zote za hija anaruhusiwa kuendelea nazo, ila tu kutufu, kuzunguka Alkaaba ndio haruhusiwi. Sasa inawezekana ikamtokea dharura hiyo, na zipo hizi njia ambazo zimeletwa na sijui tuseme teknolojia, mambo ya kisasa ya kuzuia kitu kama hicho. Sasa wanazuoni wamelisemeaje hili? Anaweza kutumia njia hizo, iwe ni sindano, iwe ni kidonge, njia yote ile kuzuia kwa ule muda ambao atafanya ibada hiyo ya hija mpaka amalize akiwa salama, arudi na watu waliokuja nao. Au katika mwezi wa Ramadhani atumie njia hiyo, iwe ni kidonge au vidonge au ni sindano, njia yoyote ile kuzuia hii dharura ya kimaumbile, ili afunge mwezi mzima kama wanafunga watu wengine, asipate tabu ya kulipa akiwa yuko peke yake. Sasa kwa kurejea katika vitabu vya fiqh walivyoelezea hii dharura ya kimaumbile ambayo ni hedhi, wameelezea hedhi ni nini. Wanasema ni dharura ya kimaumbile, ni damu ambayo baada ya kufikia umri fulani mwanamke anaingia katika ada hiyo katika hali ya afya kabisa, maana ni mzima. Kinyume chake, akifikia umri huo hajapata hali hiyo, huyu ana tatizo. Binti 17, 18, 19 mpaka 20 hajaanza kupata mzunguko huo, huyu ana tatizo kiafya, hayuko sawa. Tunaelewana mpaka hapo? Kuipata ada hii ya kimaumbile, huyu ndio mzima. Asipoipata umri huu mpaka miaka 20, huyu ana tatizo, hayuko sawa, aonane na wataalamu wamsaidie. Nimeona nianze na utangulizi huu, maana tunakoelekea kwenye majibu, kwamba kufanya kitu cha kinyume, kuzuia kitu ambacho ndio afya, ukazuia sasa isitoke ile damu, maana yake sasa unatengeneza tatizo. Kupata hii ada, huyu ni mzima, yupo afya yake iko safi kabisa. Kuingiza utaalamu na ufundi asiipate ada hii kwa muda fulani, hapa ni kutengeneza tatizo. Niwahi hudhuria semina moja, ilikuwa na mambo mengi, lakini wakazungumzia na hili. Wakasema mtoto wa kike anapozaliwa anakuwa na mayai 400 na kitu. Yanakwenda yanapungua yale mayai kulingana na umri. Akishafikia tu umri sasa amevunja ungo, kila mwezi mayai yanakwenda yanapungua yai moja moja, kuna wengine mayai mawili mawili. Kadri umri unavyozidi kwenda yanapungua yale mayai mpaka yanafika yanakwisha kabisa. Maana kila mwezi kuna yai moja au mayai mawili yanakomaa. Lisiporutubishwa linapasuka. Ndio anakuwa ameingia katika ada ya mwezi. Ukifanya njia nyingine yoyote ya kuzuia, utakachokuwa umefanya hutozuia lisikomae, litakomaa. Wewe utakuwa umezuia isitoke tu ile damu. Inakwenda wapi sijui. Kama ilivyokuwa kuna ada moja ambayo watu wengi tukiulizana jibu linaweza kuwa ni hilo moja. Ghafla mtu amepata tatizo, damu zimeanza kutoka puani. Huduma ya kwanza tunamfanyia nini? Watu wengi utakuta anamlaza, analalia mgongo hivi kama vile ndio tiba. Haya ni kweli maelezo ya kiafya ya kitabibu? Unadhani kwamba umemaliza ile damu haitoki? Ni kwamba inatoka, huoni inakwenda wapi.
Sasa hapo unatengeneza tatizo jingine, ni hatari zaidi. Ninavyofahamu mimi, mtu akipata na tatizo hilo la kutoka na damu ni kumwekea kitambaa kibichi na chenye ubaridi fulani hapa, itakata damu. Lakini kumlaza hivi isieleweke damu inakuwa, wewe unaona damu imekatika, haijakatika, inatoka, lakini hujui tu inakwenda wapi. Maana yake unatengeneza tatizo kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa swali hili kwamba kuna baadhi ya kina mama wameona ni njia rahisi kutumia hizo njia ambazo wenyewe wanasema ni za kisasa kuzuia ada ambayo ni ya kimaumbile katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani au katika ibada ya hija, ili akamilishe ibada yake kwa mtazamo wake yeye kwamba akamilishe ibada yake halafu ataendelea huko mbele. Kiafya wanasema anatengeneza tatizo ambalo anaweza asilione leo, lakini ni hasa kiuhalisia anatengeneza tatizo. Kwa hiyo wanazuoni wanasema ni kuiacha. Bi Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya swala hili kwamba kina mama tuna 1 2 3 kila mwezi kuna hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hadha shay'un qad katabahu Allahu ala banati Adam, hili ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu kaliandika kalifaradhisha kwa mabinti wa Adamu wote. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa, wala si mapungufu. Na ndio maana sheria inaona kwamba ni dharura, anaruhusiwa asifunge katika hija, anaruhusiwa kufanya mengine yote isipokuwa tu tawafu. Ile tawafu ile atakuja kuifanya baadaye, sheria inamruhusu kwa sababu hiyo ni dharura ya kimaumbile. Hilo lilikuwa la kwanza. Na usahihi maana yake ni kutotumia njia yoyote ile kuzuia hiyo ada ya mwezi. Kufanya hivyo ni kutengeneza tatizo, linaweza lisionekana leo, litakuja kuonekana baadaye, tena matatizo makubwa tu. Leo hii tunasikia magonjwa mbalimbali, saratani, na hasa hasa kina mama wanaongoza. Ziko sababu nyingi, inawezekana hii ikawa mojawapo ni kwamba tunatengeneza matatizo. Nafikiri unatengeneza, unaweka mambo sawa, kumbe unaharibu.